Yaani mwenyekiti, hivi ninavyokuambia nimetembea kila sehemu lakini sijamuona.
Afadhali mwenyekiti, nimekuona. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Niambie.
Safi. Salama za hapa nyumbani.
Salama.
Naona umejirelax kabisa. Huwa nasikia kuna kiumbe cha maajabu sana katika kijiji chetu hichi. Ndio.
Wewe umeshawahi kukiona?
Hapana.
Sasa kama hujakiona unathibitisha vipi kama kuna kiumbe cha ajabu?
Ndio nakwambia kuwa nasikia kuna kiumbe cha maajabu sana na kinasumbua kweli kweli.
Kinasumbua.
Ndio.
Ulishakutana nacho wewe? Alafu angalia vitu vya kufuatilia, sawa eh? Umri wako na mambo unayotaka kuyafuatilia haviendani. Sawa eh?
Ndio.
Una kingine?
Lakini mwenyekiti, yaweza kuwa ni kweli. Make watu yani wanaheka heka ya kuogopa sana katika kijiji chetu hichi. Alafu wanakisemea mara kwa mara.
Nimekwambiaje? Nakuonya kwa mara ya mwisho, sawa eh? Fuatilia mambo yanayokuhusu. Yasiyokuhusu achana nayo. Wewe bado mtoto mdogo sana. Haya, ondoka. Mtoto mdogo nikakujibisha mambo ya watu wazima tu.
Mwenyekiti mkali.
Mwamtumu mwanangu, ulipotoka huko wazima?
Be mama. Hey, mama, huko nilipotoka sio wazima.
Niambie mwanangu.
Mume wangu haonekani leo siku ya tatu mama.
Mkwe wangu haonekani?
Ndiyo mama.
Hawa atakuwa labda ameenda kazini tu, kwenye mambo yako tu ya kazi kazi haya, aenda anaweza akarudi.
Mama, siku hizi kawa tofauti mama, sio kama zamani. Mi nahisi atakuwa na mwanamke, maana sio kawaida yake.
Kama atakuwa na mwanamke mwingine tutaangalia.
Sawa mama, mi nimekuelewa, lakini nina wasiwasi sana na mume wangu.
Sawa mwanangu, ondoa shaka.
Sawa mama.
Sawa, mimi ngoja niende. Nani wewe, nani wewe, nani wewe, nani wewe, Umetoa wapi uganga? Nani wewe, nani wewe, nani wewe, nani wewe, nani wewe, nani wewe, nani wewe,
Mataula, Mataula,
Mwanangu, umefika. Kama umefika, tatizo lako la mumeo lote litatatuka. Sasa mwanangu, nyanyuka uangalie.
Kama nilivyokuambieni. Ndio. Sasa tutoke mguu kwa mguu tukamsikilize mwenyekiti anasema nini.
Ila wanangu, niwaambieni kitu kimoja kwanza, swala tutaliweza. Kwa tunaingia kichwa kichwa hapo tukaenda kwa kizembe.
Ila mimi niwaambieni kitu kimoja. Hii inawezekana tukawa masiara.
Hamna. Tutoka tukamsikilize.
Kuna tatizo limetokea hapa kijijini. Kuna binti amekuja hapa muda mfupi uliopita.
Sisi tunataka tukupishie kitu kimoja kwamba hili swala tutalifuatilia mwanzo mwisho kuhakikisha ni kitu gani kinachosumbua kwenye kijiji chetu. Tena kama ikiwezekana tutahakikisha hili swala linafanyaje, linaisha. Kama itakuwa ni masiara, basi lazima hili swala sheria ifuate mkondo wake.
Tutajua kwa tunafanya vipi.
Sawa, karibuni sana. Karibuni, msikie hapa nyumbani muda wote.
Sawa mwenyekiti.
Haya.
Sisi tunaenda.
Tunaenda.
Sawa.
Ubaki salama bwana. Yaani kama hiki kitu kinahusu uchawi, afu kitakuwa kinahusu ujini ujini, kitakuja tu. Sisi tulipofika hapa kitakuwa tayari kinafanyaje? Kinajua kwamba hapa kwenye mazingira tayari kuna binadamu amekuja. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa tuvute subira na tuzidi kukitafuta hiki kitu, sawa?
Tufanye juhudi jamani, tufanye juhudi. Maana nimeacha familia yangu kujaa chochote tangu asubuhi.
Yote uliyoyaona hapo ndiyo matatizo ya mume wako. Hii dawa nakupa, ukishafika nyumbani unakiweka sehemu yote, kama ni mlangoni, kama ni chini ya uvungu, unakiweka.
Ndio.
Ukishamaliza hapo mwanangu, hii ndio itakuwa kinga yako.
Ndio mama. Sawa.
Na sehemu yoyote unapotaka kwenda, hii ndio itakuwa kinga yako, unanuia.
Ndio mama. Sawa.
Unanuia kitu chochote kile unachokihitaji we mwenyewe.
Sawa mama.
Kwa babaye na kwa mamaye nahuida kukoko ila wewe nano.
Mama, shikamoo.
Mama, ujambo?
Sijambo mama, uko poa?
Mimi niko poa, naona uko kwenye shughuli zako za kukatakata majani mwanangu.
Ndio.
Naona umeshika nani bali mkononi hapo mwanangu.
Unaijua hii mama hii?
Sasa kukatia katia majani hiyo.
Ndio. Mama, kuna tetezi nimezisikia
Kuna tetesi gani?
katika kijijini kwetu. Kuna kitu kinasumbua sana huko.
Hizo habari umezipata wapi wewe? Eh?
Nilikuwa katika kwenye shughuli zangu za ukata majani, nilikuwa karibu na mwenyekiti, nikawasikia hapo wanazungumza katika jambo kama hilo. Ndiyo mama.
Taarifa hizo mwanangu, ngoja nizifanyie kazi.
Haya mama, ngoja niendelee na kazi yangu ya kata majani.
Haya bwana mwanangu.
Haya mama.
Haya.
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 Sijui atakuwa wapi huyu. Ila dawa inanionyesha yuko huko huko mbele. Mume wangu. Ha, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Wewe umepatwa na nini? Jamani.
Kwani wewe nani?
Nimekupata nini tena?
Mwenyekiti atakuwa kapatwa na nini? Lakini tangia nimjue sijawahi kumuona kwenye spidi kama hivi. Si kuna tatizo gani? Kama mama atakuwa anaweza kulitatua hilo tatizo itakuwa ni vyema sana, maana mimi mwenyewe pamoja na wanaume wangu, lakini na mashaka, yani roho yangu haijatulia.